Ligi kuu nchini South Africa inaendelea hii leo huku Mamelodi Sundowns wakimkaribisha Royal AM katika dimba la Loftus Versfeld iliyopo huko nchini South Africa, Pretoria. Na katika msimamo wa ligi hii nchini South Africa, Mamelodi Sundowns yeye ndiye anayeongoza akiwa amejikusanyia alama 31 akiwa amecheza tayari michezo 13 na kushinda michezo 9 na sare 4 na hajaweza kupoteza mchezo wowote ule, na akiwa amejikusanyia alama 31. Na Royal AM yeye anashika nafasi ya tatu katika ligi hii ya nchini South Africa, ambapo yeye ana alama 22 juu ya Sekhukhune United na chini ya Kaizer Chiefs ambao alama zao zimeweza kufungana na michezo amecheza 13 na ameshinda michezo 6 na ameweza kutoa sare michezo 4 na ameweza kupoteza michezo mitatu akiwa amejikusanyia alama 23. Na anayemfuatia ni Kaizer Chiefs ambaye yeye na Royal AM wako sawa katika magoli ya kufunga, magoli ya kushinda na ya draw. Kwa hiyo na sare, na kwa hiyo wote hao na alama sawa ambazo zimeweza kulingana. Kwa hiyo Royal AM anacheza leo akiwa anacheza michezo yake 14, kama akiweza kumfunga Mamelodi yeye atakuwa anachumpa mpaka nafasi ya pili na kumshusha Sekhukhune United mpaka nafasi ya tatu. Kwa hiyo mchezo ndio utakuwa unaanza muda mfupi kuanzia sasa. Na hapa Mamelodi Sundowns wametangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kucheza dhidi ya Royal. Kwa hiyo golini anasema Momoene, namba mbili ni Lebusa, tatu ni Rakai, nne ni Deruk, tano ni Morena, sita ni Kekana, saba ni Kutumela, nane ni Jali, tisa ni Maema, 10 ni Vilakazi, 11 ni Shalulile. Na wachezaji wa akiba yuko Gos, yuko Modiba, yuko Mvala, yuko Mkusilise, yuko Kapinga, yuko Safranco, yuko Zwane, yuko Sereno, yuko na Erosums. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Mamelodi Sundowns. Na hawa wameweza kukutana mara 9, huku mara zote hizo kama Mamelodi Sundowns aliweza kumfunga Royal goli mechi 5 kati za zile 9, na Royal aliweza kumfunga mara moja pekee Mamelodi Sundowns, na sare zao ni 3 tangu waweze kukutana. Na mchezo wa leo ni mchezo wa 10 tangu waweze kukutana katika ligi hii ya nchini South Africa. Kwa hiyo 2GENDAH TV sisi tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tutakusogezea update nzima mchezo huu utakapoweza kuendelea katika ligi hii ya nchini South Africa. Kwa hiyo Mamelodi yeye ndio tunasema kama atataka kuchukua ubingwa wa ligi ya nchini South Africa ya DStv League ya Premier League ya nchini huko South Africa. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu. Tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio